Uzima. I declare the spirit of life to come into your life and cause you to be alive again. Wale ambao maisha yao ya kiroho imeshuka, I pray that the spirit of revival that revives the dead lives, that revives the dead souls, that revives the dead Christians, may the spirit of life come upon you and cause you to rise again from the dead, from backsliding, in the name of Jesus Christ. I declare the spirit of life. I declare the spirit of life. I declare the spirit of life. Hata kama biashara yako ilikuwa imeshuka, ukaona kama utaisha, there is the spirit of life. I declare life. Natangaza uzima ndani ya hiyo biashara, natangaza uzima ndani ya hiyo familia, natangaza roho wa uzima upon your spirit, upon your family, upon your business, upon your job, upon your relationships, upon your body. May the spirit of life operate now in Jesus' name. Amen. Roho wa uzima. Paulo alifundisha akasema roho wa uzima aliingia ndani ya Yesu, halafu Yesu akawa mwenye uzima, amefufuka. Sasa ako pale ndani, roho wa uzima amefanya kazi, lakini jiwe limewekwa hapa kubwa. Wamama wanajua kuna jiwe kubwa, tena pamewekwa soldiers, sema soldiers, sema soldiers, wanakaa pale 24 hours. Sasa wakati roho wa uzima ameingia ndani ya Yesu, naye malaika akashuka. Malaika aliposhuka hivi na roho wa uzima pamoja, ardhi ikatetemeka. Ardhi. Let me tell you, when the Lord starts to operate in your life, it is unstoppable. I said it is unstoppable. Kwa sababu si uwezo wa mwanadamu tena. Roho wa Bwana akishuka, kunakuwa na utetemesho wa mambo. Mapepo yaliyokuhataria ya kwenu haiwezi tena, kunatokea tetemeko. May the tetemeko ya Bwana ikashuke juu ya maisha yako, iondoe yote vizuizi, uweze kufikia baraka zako in the year 2015 in Jesus name. Something else happened. Masoldiers wakaanguka kama wafu, pa! Wakalala flat. Tena malaika akachukua ile jiwe. Somebody say power of resurrection. I want you to understand few things that happened that time. Angels, tuna malaika wa sifa mbinguni, tuna malaika tena, tuna malaika jeshi yetu inaitwa KDF na hiyo inaitwa HDF, Heavenly Defense Force. Alafu kuna malaika wa utumishi. Malaika hawa wakai mbinguni, wanakaa mahali huko. Kila Mkristo ako na wake wanamtumikianga. Haleluya. Hebu angalia uone kama utamuona. Angels are invisible like God. But mahali unaenda unalindwa. Tangu siku uliokoka, masaitani inakutafutanga na kila kitu, lakini inakuta umezingirwa. Inakuta uko kwa gari imeenda mbio, wanagongesha kamba pa ianguke, wanakuta imeshikiliwa inaenda tu. Malaika wa ufufi, I mean malaika wa ulinzi anakaa na wewe. Sasa wakati nguvu za uvuvio zilifika, kulikuwa na watu, nitawaita nini? Niwaita watu aina mbili za watu walisimama pale kwa kaburi. Mapepo yalikuwa yamejaribu kuja kuzuia.
Mara ma soldiers wako pale. Jeshi la mbinguni likashuka. Jeshi la mbinguni liliposhuka, kitu ya kwanza ni kuangusha jeshi la ulimwenguni. Wakalala flat masoja wale waliwekwa pale na Pilato. Nataka kukwambia hivi, hakuna mwanadamu ako na uweza juu ya maisha yako Bwana akianza kukupigania. Bwana akupiganie mwaka huu. Bwana akupiganie mwaka huu. Nguvu ya ufufuo ishuke juu ya maisha yako. For when the power of resurrection comes, ule mchawi wa kwenu ambaye kila wakati anakaanga kwa barabara usipite, analala flat, unapita hivi. Unapita express, because the power of resurrection destroys every human power that is against your progress. I declare this day the power of resurrection over your life, over your spirit, over your business, over your life, over your marriage, over your family, over your husband, over your wife, over your children, over your relatives. The power of resurrection, may it operate in your life. Masoja wako wapi? Na ndio walikuwa wanaangalia hiyo maneno. Hiyo ni human beings. Maroho ya shetani hiyo hatuambii mambo yao, kwa sababu hiyo yaliona mapema. Ni maroho kwa maroho inaonananga. Malaika akishuka ilikuwa imechukua cover na imeenda mapema. Let me tell you, nguvu ya ufufuo ikifanya kazi juu ya maisha yako, mwanadamu, pepo hawawezi kusimama. And today, as we are marking the beginning of this time of transformation in this church, I declare over your life the power of resurrection, the power of resurrection. Masonja wa mashaitani wote flat, na wewe uende mbele ukiwa mshindi, ukiwa mshindi, ukiwa Then masoja wakati wanaenda chini, jiwe linaondolewa. I want you to know some things. Kuna kitu tunapigania sana, kitu watu waongea sana, mambo ya warogi na wachawi na mapepo na laana. Watu wengine wanasema ni uongo. Ukweli ni kwamba warogi na wachawi wako, na warogi na wachawi wako na nguvu. Wako na nini? Warogi na wachawi, sema wako na nguvu. Warogi na wachawi wanaweza kuwekelea kitu maishani mwako usipite. Unasikia? Wanaweza weka kitu usipite. Na unaona Mkristo anang'ang'ana maisha yake kwa sababu kuna kitu amewekewa. But let me tell you something. There is power in your life. The Bible says, greater is he that is in you than he that is in the world. Wakati nguvu ya ufufuo inaanza kufanya kazi, yale mawe yote na vizuizi zimewekwa mbele ya maisha yako zinapingilizwa zote. Na leo ni siku ya kusipingilisha. Nasema leo ni siku ya kusipingilisha. Kuna watu hapa umejaribu biashara, ukiishika inakataa. Kuna kitu kimewekwa pale, hujui ni nani, lakini usijali, si kujua ni nani inamata. Kujua ni nani haijalishi. Kile unatakiwa kujua ni yule ambaye anaitoa ile jiwe, na yeye ni Yesu Kristo. Yuko hapa siku ya leo akalitoe lile jiwe na aliondoe, na wewe uwe hai, na wewe enjoy your I said you enjoy your blessing tonight in Jesus' name. Anybody ready? Anybody ready?
Anybody ready? Yes. Kwa hivyo usiogope wachawi. I declare the power of resurrection upon your life to roll away all the works of the devil in the name of Jesus. Amen. Amen. This is resurrection weekend. Hallelujah. Nani ako tayari kupokea hizi nguvu? Tuendelee na hiyo maneno nimalizie, niko mengi ilitendeka hapo, wewe usome sote. Human beings wamemalizwa na roho wa Mungu. Kitu ingine ilitendeka hapo, na ni ombi langu kwa Kenya. Wale masoldiers walipoamka, masoldiers walifanya nini? Wakakimbia kwa wale watu walikuwa wameweka hapo, wakamwambia amefufuka, amefufuka, amefufuka. Nakwambia hapo kimetokea kivumbi. We. Wakaambiwa, wewe msiseme amefufuka, chukueni kitu kidogo, chukueni kitu kidogo. Unaona masoja wa Kenya sio wa Kongo peke yao, ilianzia mpaka kwa kaburi ya Jesus. Ilianzia mpaka corruption ya masoja ilikuwa mpaka hapo. Wakapewa kitu kidogo, wakaenda akasema hakufufuka. Hakufufuka. Akina Peter walikuja hapo usiku, wakakuja wote 12 na tulikuwa 11, ami tulikuwa wanne. Na wakatupiga, wakachukua yeye, wakaenda naye mtusamee. Na unajua kwa sababu alikuwa ameanguka, na katika kuanguka walikongwa na miti. Sasa wako na damu. Wako na nini? Wako na damu, wanatoa. Sasa wanasema huyo mtu hakufufuka. Hata angalia vile Peter wametupiga. Wamechukua ongo wakasema uongo. Wakasema hajafufuka. Wakati wanasema hajafufuka, akatembea kwao. Akatembea life, life. Yaani nguvu ya ufufuo inamaliza uongo wa corruption. Nguvu ya ufufuo inamaliza nguvu ya corruption. Corruption inasema hajafufuka, akaonekana live life. May this Resurrection Sunday mark a total beginning to reveal uongo wa corruption katika nchi ya Kenya kikamilifu. Wale walikuwa corrupted wakakuwa exposed. The power of resurrection also exposes evils in a society, exposes the lies in the society, exposes the corruption in the society. It brings down the power of corruption. May this Resurrection Sunday bring down the power of corruption and the lie of men and the lie of leaders and the lie of devils in this nation, in the name of Jesus Christ.
Naamini neno la leo limekuwa na baraka kubwa kwako. Ni kwa sababu kila neno la Mungu, Biblia inasema Mungu amelitia kwa watumishi wake wakalinene likiwa na manufaa na baraka ndani ya wanaosikiliza. Kwa hivyo nakuomba ukayafuatie yale ambayo umesoma na italeta mabadiliko ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa kuungana pamoja nasi, na tumekukaribisha pia kwa ibada zetu hapa Kasarani Gospel Revival.